Tuongeze waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 halafu mpaka mstari wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kwanza yule mstari wa 7 hadi 21. Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila aliyependa na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tulifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Baba Mwenyezi, asante kwa neno lako. Mungu wa mbingu na nchi, litazame, litimize mapenzi yako mchana leo. Asante mno, nitumie kama chombo, mtendaji mkuu akiwa wewe ndani mwangu. Baba, nimeomba kupitia jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana leo Bwana anataka kusema na sisi kuhusiana na upendo wa kumpenda yeye. Neno upendo ni pana, na somo hili huwa ni pana, huwa haliishi kwa siku moja wala kwa madakika machache 45 haliwezi kuisha. Pendo ni eneo kubwa sana. Tafsiri ya neno upendo ni tabia. Ni tabia ya kujali, kuthamini na kujitoa kwa faida ya mtu mwingine. Upendo tafsiri yake ni tabia ya kujali, kuthamini na kujitoa kwa faida ya mtu mwingine. Ukiona mtu anakujali, anakuthamini na anajitoa, anakupenda. Na huo ndio upendo wa kweli, wa kujali mwenzio kama wewe, kumthamini mwenzio kama wewe. Na ili ufanye umpendeze Mungu, unaanza na wanadamu hawa ambao tunaishi nao wenzetu. Yaani unaanza na mwanadamu mwenzio kumpenda. Wakati mwingine siku moja Yesu anawaambia wanafunzi wake na pia mbele ya Mafarisayo kwamba mkiwapenda wale wanaowapenda na kuwachukia wale adui zenu, mwatenda tendo gani la ziada? Yaani uadui huwa upo kabisa, watu wanaokaribiana, watu wanaokaa kwenye mazingira ya mwingiliano wa karibu sana, changamoto hazikosekani, kuhitilafiana hakukosekani, mitazamo inatofautiana.
Kwa hiyo lazima kuna mazingira kama hayo, lakini sasa tunalazimika kupenda. Ukiangalia pia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, ameainisha mambo mengi sana kuhusiana na upendo, kwamba ukiona mtu anaweza kunena kwa lugha hata mpaka za malaika, mpaka na lugha ya mbinguni, kama hana upendo ni kazi bure. Yaani kazi bure. Hata kama unashandalize masaa mangapi, una imani ya kuhamisha milima ili uhesabike huko vizuri, ndani mwako uwe na upendo. Uwe na tabia ya kujali, uwe na tabia ya kuthamini wenzio, na uwe na tabia ya kujitoa. Tabia hii huwa inaumbika ndani mwa mtu. Wengine wamezaliwa hivyo, wengine tabia inaumbika baada, kwa sababu tabia huwa inafundishwa. Tabia pia inajengeka kutokana na mazoea, kwamba mazoea hujenga nini? Tabia inafundishwa, fundishwa kabisa, mtoto mwisho wa siku anakuwa na upendo kabisa. Au mtu anajifunza kwa fulani, yeye ndio kioo chake, ndio uweza fulani anaona mambo mazuri kwake ya kufaa kwenda nayo, anayaishi hayo. Unaona tabia jinsi ilivyo ya upendo. Inafikia wakati unakuwa mwema kwa watu. Upendo wa namna hii huwa hauhitaji matabaka. Hahitaji matabaka. Miaka ya nyuma kidogo niwahi kuona uhalisia wa jambo moja. Kanisa lina mhofu Mungu 100%. Mtumishi wa Mungu anaposimama au anapokuwa anaendesha ibada, hawamuoni yeye, wanamuona Mungu ndani mwake. Na mara nyingi udhihirisho wa matukio ya kimungu yalivyokuwa yakihusika moja kwa moja. Nakwambia, siku moja mtu mmoja akaanguka dhambini, tena dhambi ya uzinzi. Alivyotengwa, kanisa zima lililia. Kule kutengwa tu, kanisa zima lililia, kuomboleza kabisa. Maana ukifika kwenye kifungo hicho hujatengeneza, basi wewe ndo kule mbinguni hatutaonana. Na kutenga ni kwa ajili ya kumunidhamisha mtu aone ubaya aliyoufanya, aujutie huko huko kwenye kifungo hicho, na atubu kweli kweli kutoka moyoni. Atakapotubu huko huko, hata kabla hajafunguliwa, ile toba ya kweli kabisa, Mungu anamsamehe. Mungu anamsamehe. Na ndio maana mazingira mengine yanalazimika ashiriki kuonesha bado anaushirika na Mungu. Katika Israeli pia walitengwa, tengwa nje ya kambi, ili kuonesha na ushirikiano na Mungu lazima atoe sadaka kwa Mungu wake, ili aendelee kuonesha ushirikiano ule ule. Mazingira mengine anatengwa asishiriki kitu fulani kitu, lakini ibada awepo ibadani. Watu walilia sana. Upendo huu unaozungumzwa wa kibibilia umegawanyika katika maeneo manne au una aina nne za upendo. Lakini leo tutaangalia sana aina ya nne. Aina ya kwanza unaitwa upendo jina la eros. Unatumia eros. Huu ni upendo wa wanandoa. Hatutaangalia sana upendo wa wanandoa. Nimekwambia somo hili huwa ni refu, ni pana. Labda kwenye semina angalau hata siku 5 hivi 7 inawezekana angalau likapungua au likaisha. Upo upendo huo wa wanandoa unaitwa eros. Utaandika tu ile wimbo ulio bora sura ya 8 6 hadi 7 na Waebrania 13 mstari wa 4. Utaipata hiyo. Upendo namba 2 unaitwa storge. Haya ni maneno ya Kiyunani pia. Storge. Huu ni upendo wa kifamilia. Upendo wa kifamilia, upendo wa ndugu na pamoja kwa umoja. Utakutana pia maandiko haya nikupe pia kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 4 Ule mstari wa 9 hadi wa 10. Sore, hiyo ni filo. Andika hiyo, usiweke hapo kwanza, samahani. Andika Yohana 13 kwenye upendo wa Storge. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35. Upendo wa kindugu. Yapo maandiko mengi mengi. Warumi 12:10 na kadhalika. Upendo namba 3 unaitwa fileo. Upendo fileo ni upendo wa kirafiki, upendo wa fadhila, upendo wa kurudisha shukurani, upendo wa kutendeana mema, fileo. Pia nikupa andiko. Andika Thesalonike wa kwanza 4 ambayo nimekwambia mstari wa 9 hadi wa 10, Samueli wa pili 1:26. Sasa tuingie upendo namba 4 ambao utaugusa sana kwa leo, unaitwa agape. Ni aina ya upendo wa kimungu au ndio upendo wa kimungu kabisa. Agape. Na kwenye Biblia huwezi kulikuta kwa haraka, labda maandiko ndio yanadhihirisha hii ni aina ya upendo wa kimungu. Lakini ukikuta agape imeandikwa kwenye Biblia sio rahisi. Ni mambo ya kitheolojia zaidi na uchimbuzi wa mambo. Agape inatokana na neno agapeo, kuonesha upendo wa kimungu usiokuwa na sababu. Upendo wa kimungu usiokuwa na nini? Na sababu. Yaani kupenda tu watu hivyo hivyo, hawajafanya chochote kile, hawana sababu ya kuwapenda, ila Mungu akawapenda tu hivyo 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 walivyo. Wengine wanasahau sana, nafikiri wanasahau. Yaani mtu eti anapokufa ndio anaona Mungu amempenda sana kuliko wao. Mungu tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Nafikiri wanasahau. Au basi nikamsema kameshaenea enea, kameshazoeleka. Yaani Mungu apende tu wewe uje kufa ndo akupende zaidi. Nao tuliobaki sisi huko anatupenda kidogo. Tena wakati mwingine aliyekufa huyu amefia kwenye uovu. Eti Mungu alimpenda zaidi. Na wanajitahidi sana kufariji hawa wafiwa kana kwamba wanampangia Mungu mahali pa kuweka roho yake. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Sawa? Lakini sio sahihi sana. Ni faraja ambazo tunaweza kufarijiana sisi kwa sisi, lakini sio sahihi sana. Mungu ndiye mhukumu wa haki, na baada ya kufa tu ni hukumu. Kwamba hivi hukumu ya kwanza inayozungumzwa hapo ni mahali pa kufikia kabla ya hukumu ile ya mwisho ya ulimwengu wote. Kama mtu alikufa katika mema, atafikia mahali pazuri pa mangojeo, inaitwa paradiso. Kwa Kiingereza ni paradiso, kwa Kiswahili peponi, ambako kuna Lazaro na Ibrahimu. Wewe kusikia mfano huo? Peponi Mungu yaani moja kwa moja tu yake inafikia kule mara angalau pa mangojeo, mara pa mziko. Lakini yule mtu ambaye amefia kwenye mabaya anafikia kuzimu, kwenye moto aliko kule tajiri aliyembagua Lazaro, kule kwenye muhenyo, kule kwenye msoto. Sasa upendo wa kimungu wa kuwapenda watu wake bila sababu yoyote ile, kwamba labda walifanya jambo jema sana limshawishi Mungu awapende. Huo ndio upendo unaotakiwa kujengeka ndani ya kanisa, kujengeka ndani ya mtu, awemo na tabia ya kumpenda mtu bila kuwa na sababu, kwamba kwa sababu siku ile alitumia hela ya maji, kwa sababu siku ile alitumia hela ya vocha. Kwa hiyo moyo ndio unaanza kamoyo kanahama sasa, kashauku kana kwema kumpenda na kumpigia na simu. Yaani nimekukumbuka. Unaendeleaje lakini? Angalia muda aliokupigia simu, rudi nyuma miaka miwili iliyopita. Alafu tafuta uwiano uliopo. Inagoma. Ni kwa sababu kuna kitu fulani. Au alikuja kufariji wakati unaumwa. Ikaamsha nia ya ndani, shauku ikaanza, kumbe na mimi napendwa hivi. Unaona? Lakini kabla ya hapo hakuwahi kufanya kitu kama hicho. Sasa Mungu anaonesha pendo lake kwa kumtoa Yesu Kristo.
Kwamba anajali, anathamini na anatoa. Akamtoa Yesu Kristo ili atukomboe kutoka kwenye dhambi, alafu tuwe salama katika ghadhabu inayokuja. Tunaokoka tangu wakati unamkiri Kristo, panakuwepo mchakato wa kuongoka. Na yeye nizungumze maana Jumatano wengine hawajagi. Kuongoka sio kuokoka. Kuokoka ni kumkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unahesabiwa haki bure, kwamba kuanzia leo umekuwa mtoto wa Mungu kwa imani. Jina lako linasajiliwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ila upo uwezekano wa kufutwamo hilo jina kwenye kitabu cha uzima wa milele. Upo uwezekano kama hautaishi maisha matakatifu. Upo uwezekano. Kamwambia Musa, mtu nitakayemfuta ni huyu. Musa alitaka yeye afutwe kwa sababu Mungu anamwambia hivi, Musa, mimi siwezi kutoka hapa. La sivyo ufute jina langu. Sema a. Unaona mazingira yale? Kwa hiyo upo uwezekano wa kufutwa pamoja na kukiri siku ile, wakati umebatizwa na maji mengi, kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama hautaishi maisha matakatifu, uwezekano wa kufutwa upo. Ukaandikiwa kwenye kitabu cha adhabu cha watu waendao motoni kwenye ziwa la moto. Sasa unahitaji mchakato wa kuongoka, kubadilika tabia, toka ulivyokuwa ubaya, ulivyokuwa ukiishi huko duniani upaganini, uanze kubadilika taratibu. Na hii huwa inavuta, inachukua muda sana. Ndio maana kama wewe sio mchungaji, inaweza ikakushinda kumlea mtu wa namna hii. Inaweza kushinda. Mchungaji ni mvumilivu. Anaombea na hao wanaona kwamba hawafai ili kesho wafai. Anawavumilia, anawabeba, anawabembeleza. Hatimaye anaupa neno la kumbadilisha taratibu, akimpa na mifano ya uhalisia wa watu waliowahi kubadilishwa na Yesu. Mwisho wa siku mtu huyu anaanza taratibu taratibu, anakuwa ni mtu mwema, naye anaanza kujali watu wengine. Kama alikuwa na roho mbaya, mwisho wa siku ile roho mbaya inaanza kuhama, anaanza kuwa na roho nzuri. Kama alikuwa jali watu, anaanza kuwajali watu. Alikuwa tembelei wagonjwa mpaka apigiwe simu, na tena wakati mwingine hiyo simu iwe ya mtu mwenye uwezo wa kifedha ndo anaondoka mapema. Lakini kama bado mambo hayajakaa vizuri kifedha, na kwambia anajifanya kama vile hajasikia, anajikausha. Ila fulani akiguswa, nakwambia hivi, hata kama ana nauli anaikopa aende kumtia moyo. Upendo wa matabaka. Mungu anataka watu wake waishi kama yeye anavyotaka. Yesu akatoa mfano ili tupate fundisho la mtu mmoja mwanasheria, msomi wa Torati, anajua Torati vizuri. Anamuuliza swali Yesu, nifanye tendo gani jema niurithi uzima wa milele? Kwa sababu Yesu anajua yote, anajua huyu ananipima, ananichokonoa kidogo. Na Yesu huwa anaanzia kule uliko ili akulete huko aliko yeye. Yesu anaanzia huko uliko huko, alafu anakuvuta, anakuvuta, anakuleta yeye anakotaka ufike. Hata alimvuta yule Msamaria, yule mwanamke, akamvuta. Una mwanaume? Akasema sina. Akamvuta, mwisho siku akamweka pale anapotaka awe, kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, ila sisi tunaabudu tunachokijua. Na Mungu ni roho, wamwabudu yeye watamwabudu katika roho na kweli. Unaona? Yaani Mungu anamtoa huko, Yesu anamtoa huko aliko kule, kwenye fikira zake, huko kwenye mtazamo wa kwake, kwenye yale yaliyomjengea miaka mingi, ili amlete huko. Sasa huyu Farisayo anauliza swali dogo tu, wazijua amri? Anasema nazijua. Nakataja. Yaani nampende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Nipiga kweli kweli jamani, niko vizuri hapa. Nenda ukafanya hivyo hivyo na wewe kaishi. Sasa kwa kile anazungumza vile, akashangaa swali lingine linazuliwa tena. Jirani yangu ni nani? Kwenye Kiswahili inakuwa na utata kidogo, kwa sababu Kiswahili kinakuwa kina maana zaidi ya moja. Unaweza kupata maana moja, lakini muktadha wa andiko lenyewe linamaanisha mtu aliye kwenye changamoto.
Idha ya magonjwa, changamoto ya misiba, changamoto yote ile ambayo imemkabili, anataka kufarijiwa. Ndio hiyo ndio jirani. Sio jirani kutokana na mazingira ya karibu. Kwa muktadha andiko hilo halimaanishi hicho. Linamaanisha mtu anayepitia kwenye magumu. Ukimtia moyo na kumfariji, umefanya hivyo kumtia jirani moyo. Sasa akatoa mfano wa mtu mmoja aliangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kwetu leo tungesema vibaka. Huku mtaani vibaka ni wengi na igogo. Japo masaa ya kutembea ili uwe salama, tembea masaa fulani. Yakizidi masaa hayo, tafuta mahali pa kuegesha ili uwe salama. Ukilazimisha unatiwa mikononi mwao na wanakushughulikia kweli kweli. Labda kidogo unazijua jua kidogo, angalau kumfuka aleti kidogo uweze kuwatuliza, lakini vinginevyo kitaeleweka. Kitaeleweka. Na wale ambao wana Yesu wa kubipu huwa hawamuhitaji Yesu, wanahitaga mama. Mama! Yaani wana Yesu ndani wa kubipu, yaani kuna muda kidogo anakuwa kwenye uwepo wa ibada. Lakini anapotoka, akikutana na changamoto anamuita mama yake. Na bahati mbaya mama kwa sababu ana mwili, hasikii kinachoelewa, hajui kinachoendelea kule, ana mipaka, unahenyeka kule mama hakusikii. Ila Yesu ukiwa naye anakusikia. Anakusikia kabisa. Kabisa, anakutetea, leta msaada. Hujakaa vizuri, jamaa wanapita wengine walikuwa nenda zao, alafu wanakusaidia pale, ndio Bwana ametoa msaada na njia hiyo. Unaona vizuri? Yule mtu akakamatwa. Na inawezekana alikuwa anahitaji hela. Kumtia jeraha ni kukutana na kipigo cha kweli kweli cha mgwekoko. Hivi mtu umtie jeraha unafikiri unapaka hapo tu kidogo unamkwaruza kidogo hivi. Yaani ni kula kipondo kweli kweli. Tuko pamoja pendwa? Mpaka mtu ajeruhike mpaka alafu umwache hapo amezimia. Sio mchezo. Alikuwa kipondo, mkongoto wa kutosha, na inawezekana yeye alikuwa mbabe kidogo. Wale jamaa wakileta ubabe, nakwambia hivi, wewe unajua karate. Vinginevyo wakileta na wawili watatu hivi, wakishaitaga mwanangu mwanangu, ndio kashughulikiwa. Wakamshughulikia yule mtu. Wakamwacha karibu na kufa. Wamevua nguo zote, yuko uchi. Wamemwacha pale. Kwa nasibu akapita kuhani. Ambaye ni mtumishi wa Mungu. Alimuona, hamna, pita kando. Baadaye tena akapita nani? Mlawi, mtumishi wa Mungu. Hamna, akapita kando. Jamaa pale kapresha kanapanda, kanashuka, anapumua kama roho inataka kukatika hivi. Kwa nasibu njia hiyo hiyo akapita mtu mmoja anaitwa Msamaria. Yule Msamaria alikwenda zake tu, amepanda kwenye punda wake, pengine ni punda, pengine mnyama farasi, akawa amepanda kwenye mnyama wake. Alipofika akaona mtu amelala, alafu akamhurumia. Alichokifanya akashuka, akamfuta yale majeraha, akamfuta mauchafu, akampaka mafuta na divai. Mafuta na nini? Na divai. Nikupe kidogo afu nirudi kwa Msamaria. Kuhani kwa mujibu wa Torati hupaswi kugusa mtu aliyemzoga. Walifikiri kwamba ni mzoga, kwa sababu ukimgusa unanajisika kwa mujibu wa Torati. Kwa lazima upite kando, mkwepe, bora ajifie. Torati inazuia. Na Mlawi hivyo hivyo naye ni watumishi wa Mungu wanafanya kazi madhabahuni, ni kukwepa usije ukanajisika. Sasa akaja mtu mmoja, huyu Msamaria, mtu wa mataifa. Msamaria ni mtu aliyezaliwa kwenye mji wa Samaria kule Israeli kaskazini. Wakati wa Senakeribu alipowateka Israeli kaskazini kwenye mwaka 722 kabla ya Kristo kuzaliwa, akawatawanya kata. Baadaye wale wanawake waliobaki pale na wazee, hasa wale wanawake, akachukua majamaa kutoka Babeli, akaja akapandikiza ili wazae watoto waitweje? Machotara. Hao machotara ndo waliitwa Wasamaria. Na baada ya wale wa sehemu ya kusini Yuda, baada ya kuwa wametoka Babeli wa muda wa miaka 70, waliporudi hawakuchangamana, waliwatenga. Hawa si Wayahudi, hawa ni wa Samaria. Kwa hiyo muda wote huo wapo wa Samaria, wapo Wayahudi. Ukikuta Msamaria anachota maji kisimani, Myahudi unasubiri mpaka amalize, atuchangamani.
Amaliza aondoke ndo uchote. Akikuta Myahudi anachota yeye hivyo hivyo, hafanyi ushirikiano wote ule. Walikuwa tengana. Sasa Msamaria hana sheria. Yeye ana huruma. Alivyomhurumia akamsaidia. Akapeleka mahali pa kulala mgeni, wa kulala wageni. Akamwambia yule mtunzaji kwamba mtunze, kitakachozidi mimi nitakuja, nitakaporudi nalipa. Mtu mwenye upendo wa agape hajali matabaka. Mtu mwenye upendo wa kimungu hajali matabaka. Hajali. Yeye anajali kutekeleza. Miaka nyuma kidogo huko kwetu iliwahi kutokea changamoto fulani. Ikitokea mtu amekufa, amepigika, saa nyingine kwa mazingira fulani fulani, utakayeenda kutoa taarifa pingu. Baada ya hicho kuendelea, watu wanaanza kuogopa kupeleka taarifa polisi. Kwa nini? Utakapofika wanataka maelezo ya kutosha, wewe ndio uliyemuua, umejifanya. Watu wakaanza, upendo ukapungua. Hata Yesu anasema hivi, hata nyakati za mwisho upendo wa wengi utafanyaje? Utapungua. Na kweli ulipungua kipindi hicho. Takueleza tena baadaye, tuende kidogo kwenye somo. Ikitokea changamoto wanasema unataka kufanyaje? Ukumbuke fulani alichofanyiwa. Ukumbuke, nenda uje uone. Baadaye angalau ungepata ushirikiano wa kumsaidia huyu mtu, basi angalau atibiwe, mambo mengine yaendelee, kwa sababu wamesomea saikolojia, wanajua kusoma mtu mhalifu na nini. Pingu. Mambo yakawa mabaya sana. Yakawa mabaya sana. Mpaka baadaye mambo hali ya hewa ilivyokaa vizuri ndio kidogo wakatoa ushirikiano tena kwa siri sana, angalau ndio kidogo inakuwa hali hiyo. Siku moja nikaona ajali inatokea karibu na kwenye kona ya Mwanza Seko kuelekea Bugando. Nikawa nakaa pale kwa Tosili. Nasikia tu kelele na vifijo vya mabodaboda. Ile jamaa darasa akaniambia, "Nasikia kuna ajali." Kusimama kwenye ukuta, tunaona pale Miembeni kuna gari limeferi breki. Yumo dada mmoja hivi limeferi. Nakumbuka ni kwenye mteremko. Breki haishiki. Kwa hiyo inapoendelea kushuka ndio mwendo unaongezeka. Acha bodaboda pige fifi. Wakati ameshuka kwenye upande huo wa mkono wa kushoto, alikuwa mama mmoja anatembea zake, haelewi kinachoendelea. Kwa macho yangu niliona anapigika, akabamiza kichwa, akazimika. Gari kwa sababu lilipomshinda akalipandisha juu, mguu mmoja ukapanda kwenye ukuta hapo, likaenda liko hivi. Kwa hiyo lilimtwanga akabaki hapo, likaendelea mpaka kwenye nguzo kwa Wahindi, likasimama pale. Ashukuriwe Mungu, angeisha na yeye. Yaani ghafla akanyua simu, ghafla akaja trafiki. Yule mtu aliyegongwa pale walibeba Wasamaria wema akapeleka Bugando. Yule mtu akapelekwa kituoni na mambo mengine akaendelea hivyo. Ingekuwa enzi za zamani angeachwa pale. Angeachwa pale. Na sijui aliendelea kuishi sijui. Maana kichwa kilijibamiza kwenye rami hapo. Kama unavyoona chupa ya maji ikanyage kwa ghafla. Chupa ya maji ambayo imeisha hii ya Jambo au Kilimanjaro ikanyage pa, yani sauti inayotoka hiyo ndio kichwa kilichosikika. Sijui kama alikuwa hai, sijui aliendelea, sijui. Sasa hali ya upendo inaendelea kupungua ndani ya kanisa kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya matabaka, kwa sababu ya itikadi za kiuchumi na kielimu na uzuri wa sura na maumbo. Upendo unapungua. Hauna umbo kama yeye, hupendwi. Niliwaambia Ijumaa pia kwamba upendo una nguvu. Ukisoma wimbo ulio bora ile 8 mstari wa 6 na wa 7, una nguvu kuliko mauti. Kwamba jamaa dada mmoja ameshafanyika kuwa fungu la 10 kanisani. Kwa nini? Muonekano wa nje hauna kivutio cha kuolewa. Ana makengeza. Ili amcheki vizuri mtu aliyoko anapiga kichwa kiende huku, alafu ndo jicho liende pembeni. Hapo ndo, yani hapo ndo amemuona vizuri sana. Akimwangalia hivi, jicho linakimbizana huku au linaenda huku. Hapo uso unapoelekea moja kwa moja hivi, hawezi kuona vizuri mpaka kichwa kiende pembeni kidogo, alafu jicho kama linapiga konda hivi, lina diverge kidogo hivi.
Hapo ndo amekaa vizuri na amemcheki. Mdomoni alikuwa na meno zaidi ya 32. Zaidi ya 32. Akicheka na wewe kufunika mdomo, anainama hivi. Vijana sije amwambie kama chomeko, nani amuone? Nani? Niwahi kushuhudia hata hapo ushuhuda, haja ni nisema. Nikasema hivi, baada ya msoto muda mrefu kuchekwa fungu la 10, akamtumainia Bwana. Kaambia nina haki ya kuolewa, nipe aliye chaguo langu. Akaendelea kumwomba Mungu. Na unajua kwenye maombi wakati mwingine hisia inakuja, labda nyingine kwenye mkesha, naweza kapatako mtu ambaye Bwana atamgusa. Kija kwenye mkesha, jamaa, wewe nani? Nani? Tena siku nyingine nilikuwa nasikiliza wanapiga story, unapeleka wapi huyo? Unapeleka wapi huyo? Hata kija rafiki zako unaona hivi kumtambulisha. Tofauti hizi, Mungu atusaidie. Mtu alipoenda bana, akapata kijana mmoja mzuri ambaye alikuwa akiangalia ile makengeza. Yaani ameisha kabisa mboni mwake, akasema haya ndio sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu mwenye kengeza kama haya. Wanamponda haya jamaa haoni. Tofauti ronayo, changamoto unayowezekana, dosari ya maumbile ronayo. Mungu ameshaandaa mtu ambaye ndio kivutio chake. Ameshaangalia kwamba nikikana na mke wangu ambaye anakengeza huyu, hakuna aliye mwingine kama huyu. Huyu ndio mwenyewe huyu. Nani ana maneno zaidi ya 32 hapa? Ni huyu peke yake. Wewe. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu. Unamfanya mtu aumbike sawa sawa. Unamfanya mtu abadilike. Unamfanya mtu awe mfano wa kuigwa. Upendo wa kutokubagua watu, kutokubagua tabaka la watu, kutokubagua muonekano wa mtu. Wewe kwa mara fulani nashika mkono pingili za vidole hivi. Bwana asifiwe, amina, mkono komea hapa mara fulani. Kwa muonekano nilivyokuwa nao nilikuwa na muhenyo. Msoto wa kiuchumi umeyumba. Nimebadilisha mazingira kuja mjini, ndio ninaanza, niko sifuri. Mkono Bwana asifiwe. Unapewa pingili. Hizi ncha za mbele mbele hizi, amina. Ni kama vile mkono unanuka unaukoma. Wewe. Nakumbuka siku nyingine nikapigwa mawe, niko kwenye kikao hapa hapa. Niko vijana CGM, mwenyekiti wa vijana, nyamaza kimya we masikini. Ulivyoonekana kuwa ni masikini machoni pa watu. Ndani kalipokea kwa maumivu makali. Nikamwambia Mungu, unayetajirisha ni wewe, unayeheshimisha ni wewe Bwana. Siku moja uniheshimishe mbele ya maadui zangu wanaoniponda live. Na huyu Mungu aliyeniponda kwa namna hii, kama ulimpa wewe unaweza ukamnyima. Mungu unatajirisha, unafukarisha, mlipe kama alivyopanda, mlipe. Mungu ijulikane na kutumikia ni kweli. Wakati hela nimekamata, watu wa visiwani na watu wa migodini tunaelewa uchumi wetu ni wa msimu. Msimu ukilipuka hela unakamata, yani unamiliki hela. Ila nimebadilisha tu mazingira, muonekano ni masikini. Sawa? Nina akili timamu, nina mikono imekamilika na macho mawili na miguu. Nitafanya kazi, nitafute hela kwa halali. Nitafanya kazi, akili ngoja nifanye kazi. Nimechekwa na ndugu, lakini Mungu ni mwema. Ukiwapenda watu watakupenda. Mungu akanipa mzigo zaidi sana kuombea watu wenye changamoto ngumu ambazo watu hawezi kusaidiana nao. Ukiwa umeumwa wanakutenga. Mwingine akaletwa hapa ananuka kabisa harufu, ni mwanamke. Alikuwa anafanya kazi TANAPA kule Kigoma kwenye hifadhi ya Sokwe. Ananuka. Kipiga gitaa hivi ya upele umechachamaa wakati wa jua kali hivi mpaka unampisha kidogo. Hii ili basi hakuna na kwenye huko. Wewe. Acha bana. Yule mtu ananuka. Yule mtu amekataliwa na ndugu. Haoni mtu wa kumpenda. Aliowasaidia wamemkataa. Kazini amefukuzwa maana amekuwa mtoro muda mrefu, ruhusa zimezidi, pumzika. Akalia, ndugu akamtenga. Marafiki zake mmoja tu alimkumbuka. Tena huyo naye anaishi kwenye mji wa mtu hapa tu Kirumba. Huyo mwenye mji anaishi Uingereza. Kwa hiyo dada huyu anasema rafiki yake hapo, Huyu dada ambaye amepewa kulinda nyumba, basi anatunzua mazingira nyumbani pale, mambo nyumba isiharibiwe. Ndio akamwambia njoo tu tuishi tu hapa. Akamsaidia vya mwilini. Rohoni ameenda kwa mnabii. Hawa wanaojitapa ulimwenguni kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, hawakumsaidia chochote. Walivuna cha kwake, kilivyoisha huduma ikaishia pale. Hatuwezi kumsaidia mtu asiyekuwa na kipato. Kumwona nabii kuna hela, kuna kiwango cha kumwona nabii. Alafu kuombewa ni hela, kesho ukirudi hela hazimeisha. Ndugu mmoja akamsikia, akawa na simangwa na ndugu zake, akamwambia njoo kwetu Hebroni, wanaombea bure, Yesu anaweza akakuponya. Akauliza swali dogo sana, nimeombewa na manabii wakubwa, sijawahi kupona. Kuna mtu anaweza kaniombea mimi nikapona ugonjwa wangu? Ambaye ukiamini unapona. Alivyokuja ndugu yangu, ule mzigo uliomo ndani, sikuona harufu, niona uthamani wa roho yake na uthamani kwenda mbinguni. Mke wangu ni shahidi na watoto, tunalala hapo kwenye benchi. Watoto wanatandikwa kitanda, si kwenye benchi, mbu anakula mpaka anaota kitambi. Siku moja kamata mbu, ukimkamata anapasuka. Ameshiba mpaka ameota na kitambi, anapaa kwa changamoto, kwa shida. Hey! Ndugu yangu, kujali roho ya mtu ni kazi. Tukaenda kumwombea. Mwisho wa siku yale maroho alikuwa ametumiwa yakaongoka. Alivyokuwa mzima, tukatamka arudi kazini. Akatoa maombi. Ni hivi ofisi tatu, kila ofisi wanamsubiri kwa hamu sana. Ambe huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye Mungu anayesaidia watu. Ukiwapenda watu watakusaidia. Ukiwapenda watu ukawajali, watakujali. Ukipanda ubaya utauvuna ubaya. Kwa kuwa injili au matendo ya mtu wewe yanajulikana kwa watu fulani. Acha naye leo aone kabisa. Wakati mwingine mioyo inakuwa mizito kukusaidia, maana na wewe upenda kusaidia wenzio. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Upendo wa Yesu anataka tuwajali ili tupendane sisi kwa sisi. Akasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu namna hii wa mtu kufa kwa ajili ya rafiki zake. Upendo mkuu unaitwa upendo mkuu, upendo wa agape, kwa ajili ya rafiki zake. Siwaiti tena watumwa, naita rafiki zangu. Kwa nini nasikia kwa Baba na waalifuni nyinyi, basi na waamuru mpendane. Mpendane. Kupenda panamfanya mtu abadilike. Unaweza kumsababisha mtu akatoka kwenye ubaya kwa sababu ya kumpenda. Achana shauku ya tamaa ya mwili, hasa kwenye zinaa inajifichia humo humo, kuna hisia ya upendo, kumbe ni tamaa ya mwili. Bwana, ninakupenda. Tena nakupenda kweli yani. Tafsiri yake ni kama hivi, nakutamani. Nakutamani sana yani zaidi kabisa, nikikuona mpaka macho yanakuwa kama mgonjwa wa degedege. Unaanza kutoa na sadaka na kavocha pa jaka mzuri kama kaira kama maji kidogo, kama na kamba na kaira kanahuli. Kumbe hicho ni chambo. Kama mtu anayetaka kukamata kuku jogoo ambao mwingine amekuja ghafla, huwa kuku aliyeandaliwa ni muda wowote, huyu mgeni akija hili hapa. Kwa hiyo ili umkamate yule kuku, unabidi utengeneze mazingira ya chambo. Unatuma tu mahindi kidogo, yuko nje pale anadondoa, unatupa tungine tunadunga, unakaa unarudi ndani, unarudi ndani. Kuku kwa sababu hajui kinachoendelea anafuata tu mahindi. Baadaye unafunga mlango, unashughulika. Kama hata kuku chinja kuku ule mapaja. Ndio hivyo utakavyofanywa wewe. Unatamanishwa na tu hela tu wa sadaka. Una sina sadaka, ngoja nikupe. Nakupenda sana. Anakutamani. Anakutamani, hakupendi. Ukitaka kujua, angalia mazingira ya lugha mnayowasiliana naye. Ndio ujue lugha ya upendo na lugha ya mapenzi. Mapenzi ya hisia ya kimwili. Paka na hama. Na kwa sababu umeshatekwa ndio na hiari kwa kweli unajichekesha na wewe. Mwingine anarushia kwenye simu na nilize picha za passport size zile. Unarushia mure. Yaani umeniona leo, umenicheki mtoko wa leo. Mtoko wa leo utalia na kujuta. Utajuta. Mungu anataka upendo ule wa kweli wa agape usiokuwa na sababu. Kwamba sio nimpende fulani nitafute vya kwake.
So nimpenda fulani kwa sababu alimfanyia hivi. Sio upendo. Huo ni unafiki. Mnafiki hajali. Siku kimnyima upendo unakatikia pale pale. Unaishia hapo, na wewe sasa hamna. Hamna sasa hamna. Leo nimekwama leo. Leo kwa kweli mpendo nimekwama. Kumbe hajakwama, ametumia lugha ya uficho maana amekuchoka. Amekuchoka. Mwanamke ambaye hazai ana changamoto nyingi, lakini akipendwa angalau ile maumivu yanapungua kwa sehemu, japo hayaishi. Bwana Petro anasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Kama mtu ana mapungufu mengi, ukimpenda yale mapungufu yanafunikia hata kama ana madhaifu mengi. Wewe unafikiri mtu alikuwa na makengeza, usingefunika angempenda yule mtu? Hamna, anafunika tu. Wakati mwingine kwa kweli, ila mke wangu kwa kweli ni makengeza haya. Acheki vizuri kwa amani na utulivu. Anafanya hivi kidogo. Anafunika mdomo maana zaidi ya meno 32 amo mule. Bila kufunika unafukuta mpendo. Kila mmoja jinsi alivyo hivyo hivyo, apendwe hivyo hivyo tu alivyo. Hivyo hivyo. Uje kanisani upendwe hivyo hivyo, na wewe utoe ushirikiano mzuri. So na apendwe mwenyewe ndugu yangu, wewe hata utokagi kwako. Changamoto inatokea kwa wenzetu, tunalia na wanaolia, wewe haulii unacheka. Itakuja siku ya kulia, sisi na sisi hatuji. Kwa nini? Ile hisia wewe inakuwa na uzito ndani. Mchungaji unajitahidi tu hivyo hivyo, unajitahidi hivyo hivyo. Mchungaji. Sio kama mbona unambagua. Lakini baadaye utamuita umwambie, umpe kwamba hivi unavyofanya hivi ni vibaya. Tunaishi duniani, tuna mwili. Tusaidiane, tujengane, tutiane moyo. Sawa, ubadilike. Na endelee tena unamvumilia madhaifu yake. Sasa wewe ni mchungaji, wengine ambao sio wachungaji, tajijua. Tajijua. Yesu anataka watu wake wapendane pasipo kubagua. Anataka tuishi katika familia ya kindugu, ndugu wa kimungu. Somele Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa 3, utaona jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta ya Haruni yanavujikia toka kwenye kichwa mpaka kwenye upindo. Mkipendana baraka zinamiminika. Kwa hiyo Mungu anataka watu wake wasifanane na jinsi alivyo yeye. Bila kupendana, ndugu yangu, hatutafika mbinguni. Tutakomea hapa hapa duniani. Mungu huyu ambaye ametufanya leo tuwepo, anataka tupendane, upendo wa agape, upendo ambao